Kesha la asubuhi, Novemba 6 ya mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Tunalitukuza jina lako kwa namna ambavyo umetulinda na kututunza. Watoto wako wa kiume tuko tukisema asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi na tunasema asante kwa ajili ya afya njema ambayo umetupatia. Ikiweko mmoja kati yetu ambaye hawezi katika afya yake, huyo tunamleta miguuni pako ufanye uponyaji kwake. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Tenda hivyo na kuzidi sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema roho ya ujasiri wa kweli. Imejengeka katika kitabu cha Isaya sura ya 50 na ile aya 7. Neno la Mungu linasema, maana Bwana Mungu atanisaidia, kwa sababu hiyo sikutahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama jiwe, nami najua ya kuwa sitaona haya. Uimara wa tabia unajumuisha vitu viwili, nguvu ya dhamiri na nguvu ya kujitawala nafsi. Vijana wengi hudhani tamaa isiyodhibitiwa ndiyo nguvu ya tabia, lakini ukweli ni kwamba yeye atawaliwaye na tamaa za nafsi yake ni mtu dhaifu. Ukuu halisi na uadilifu wa mwanadamu hupimwa kwa nguvu ya hisia anazozishinda na sio kwa nguvu ya hisia zinazomshinda. Mtu mwenye nguvu zaidi ni yule ambaye ingawa anaumizwa na unyanyasaji, bado atazuia hisia kali na kusamehe adui zake. Watu kama hao ni mashujaa wa kweli. Kielelezo cha mtu mwenye nguvu ni cha muhimu sana. Ana nguvu ya umeme dhidi ya wengine. Anakutana na vikwazo katika kazi yake, lakini ana msukumo ndani yake, na badala ya kuruhusu njia yake kuzungushiwa wigo, anavunja kila kizuizi. Kuna miba katika kila njia. Wote wanaofuata uongozi wa Bwana lazima watazamie kukutana na kukatishwa tamaa, kukataliwa na kupata hasara. Lakini roho ya ujasiri wa kweli itawasaidia kuyashinda haya. Wengi hutukuza sana changamoto zinazoonekana na kisha kuanza kujihurumia na kutoa nafasi ya kukata tamaa. Watu wa namna hiyo wanahitaji kufanya mabadiliko kamili wao wenyewe. Wanapaswa kujidhibiti wenyewe ili kutanguliza juhudi na kushinda hisia zote za kipuuzi. Wanapaswa kutambua kwamba maisha hayatatumika katika kushughulika na mambo ya kipuuzi. Hebu waazimie kukamilisha jambo fulani kisha walifanye. Wengi hufanya maazimio mazuri, lakini kila mara wanaenda kufanya kitu fulani na kamwe hawafikii maazimio hayo. Na jumla ya maazimio yao yote ni porojo. Kila mmoja anapaswa kuwa na lengo, jambo maishani. Viuno vya nia vinapaswa kufungwa na mawazo yaelekezwe kutokwenda kinyume na lengo, kama mshale wa kaskazini. Malengo ya msingi yanapaswa kutazamwa kila mara, na kila wazo na tendo lielekee katika kutimizwa. Hebu kuwe na lengo thabiti la kutekeleza kile kilichoazimiwa. Hii ni Novemba 6 ya mwaka 2024. Mada inasema roho ya ujasiri wa kweli. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa nasi sasa na hata milele. Amina.